Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kulingamana na amri niliyopewa kutoka kwa wasimamizi wa harusi, imenibidi nisimame mbele yenu na nizungumzie machache katika yale ambayo yamefungamana na hafla yetu hii tukufu. Jambo la kwanza, ningependa nimpongeze bwana harusi wetu kwa kuweza kujumuika na sisi katika salatul jamaa, kwani ni wengi katika mabwana harusi ambao siku ikiwa ni ya kupigwa kilemba, siku ikiwa ni ya kufunganishwa ndoa, basi huwa ni sababu ya kuiata salatul jamaa, ikawa baada ya swala twamtafuta bwana harusi au tumngoje bwana harusi, lakini alhamdulillah tumeswali na yeye pamoja. Kwa hivyo twampongeza yeye na wale mabwana harusi wengine ambao wamefuata mfumo kama huu ambao tumewashuhudia pia katika baadhi ya misikiti. Lakini pia twampongeza tena bwana harusi wetu kwa kutuonesha mfano mzuri mwingine kuweza kuifungua harusi yake mwenyewe kwa usomaji wa Qur'an,
إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
jambo ambalo si sana, ni nadira kutokezea. Labda mimi nakumbuka harusi moja ambayo lilifanyika jambo kama hili, ambayo ni harusi ya ndugu yangu Ustadh Abdul Sattar. Wakati alipokuwa katika nikaha yake kama hii, basi yeye hakuifungua hafla yake kwa Qur'an, bali aliswalisha haswa katika msikiti wa Azhar. Na nina imani lau kama ingelikuwa amepewa nafasi ya kuswalisha pia angalituswalisha, lakini kwa vile si imamu na kila msikiti huwa ina programu zake na ratiba zake na mipango yake. Hii ni kuonesha ya kwamba katika maisha yake ya ndoa kitu ambacho atakachochukua akitanguliza ni Qur'an. Hii ni ishara ya kuonesha Qur'ani hii ambayo ameifungua katika ndoa hii, basi ndiyo itakayokuwa yamuongoza katika maisha yake ya ndoa. Na yatakatuelewe ndugu zangu Waislamu ya kuwa siku yoyote mtu yoyote ikiwa atakuwa ameiweka mbele Qur'ani katika mambo yake, katika biashara yake, katika ndoa yake, katika mambo yake yote, basi ajue mambo yake kama yale yatamnyokea. Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, hakika Mwenyezi Mungu amewainua kupitia hii Qur'ani, amewainua watu, amewainua umma, akawapa daraja. Wayadha'u bihi akharin, lakini hali kadhalika kuna watu ambao waliporomoka kupitia hii Qur'ani kwa vile kwa wao walipiga teke. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili ufanikiwe katika maisha yako, katika mambo yako, iweke mbele Qur'ani. Na si tu ukiweka mbele Qur'ani maisha yako ya dunia yatakuwa mazuri, bali hata kesho akhira wewe utakuwa ni mmoja katika wale ambao wataingia katika janna wakiwa watu wa mbele mbele. Mtume Muhammad asema, man ja'alahu amamahu, yule ambaye ataijalia hii Qur'ani mbele yake, basi qadahu ila aljanna, itamuongoza hii Qur'ani mpaka peponi. Waman ja'alahu khalfahu, na yule ambaye ataijalia hii Qur'ani khalfahu, nyuma yake, akaipiga teke, saqahu ila an-nar, itamuongoza yeye, itamsukuma yeye siku ya Kiyama mpaka katika moto. Hivi ndivyo ilivyo. Ili ufanikiwe duniani na akhira, Mtume asema ni hii Qur'ani uiweke mbele, ili uharibikiwe wewe katika maisha yako duniani na akhira.
Ni hii Qur'ani uipe mgongo. Na ndipo tukimalizia kalima yetu hii nikikumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamekuja kutuweka wazi ya kuwa wewe Muislamu ili ufanikiwe katika dunia yako ni hii Qur'ani, na upomorokewe ni hii Qur'ani, pale alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote ambaye atakupa mgongo kitabu hiki akiweke nyuma, basi atakuwa na maisha ya dhiki katika dunia hii. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, isitoshe na kesho siku ya kiyama atafufuliwa akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, ya rabbi, mbona umenifufua mimi ni kipofu na mimi nilikuwa nikiona duniani, macho yangu yalikuwa yang'ara, niliishi katika dunia bila hata kuvaa miwani, bila kutaka msaada kwa madaktari, mbona leo sioni? Mbona leo macho yangu yako hivi? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hivyo hivyo tulikuletea Qur'ani, aya zetu ukazisahau, na sisi leo tumekusahau. Kwa hivyo pongezi bwana harusi. Kalima ya leo, wasia wa leo ni kukupongeza tu juu ya mambo mawili haya, kuhusu swala na kuhusu Qur'ani, na wala isimalizikie hapa, bali yatakiwa swala uendelee nayo wewe na nyumbani kwako, mke wako, watoto wako, ila qiyami saa. Hal kadhalika Qur'ani iwe ndiyo nyimbo yenu, iwe ndiyo nashidi yenu katika nyumba, itakufanikishia mambo mengi. Wataka watoto, Qur'ani, swala. Wataka watoto wako wawe wazuri, mke wako aswilihi, Qur'ani, swala. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina.